BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena SSD Mr. Orange kwenye mic inazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja wa BMP TV Online. Kila wakati tunakuletea update za moto kutoka DRC na ulimwengu kwa ujumla. Kama ndo first time kutembelea BMP TV Online, fanya kusubscribe, like pia na comment, na hivyo utakometisha zaidi, kwa sababu kila wakati unapata update za moto. Na huu ni muktasari wa habari. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mahakama ya juu ya kijeshi imeanza rasmi kusikiliza kesi inayomkabili aliyekuwa rais wa jamhuri hiyo Mheshimiwa Joseph Kabila Kabange. Katika juhudi za kuimarisha usalama wa raia na kupambana na vitisho vya mashambulizi, mamlaka katika manispaa ya Kadutu mjini Bukavu zimerejesha rasmi silaha hatari za kivita zilizokutwa kwenye mtaa wa Nyakabila. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kutoka kwenye update ya leo. Asante kwa ambaye tayari kila wakati tunazidi kupiga hatua pamoja na wewe, ni shukrani kubwa. Habari kamili. Katika kile kinachoonekana kuwa hatua isiyo ya kawaida katika historia ya siasa na sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mahakama ya juu ya kijeshi mjini Kinshasa imeanza kusikiliza kwa mara ya kwanza mashtaka dhidi ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Joseph Kabila Kabange. Kesi hiyo ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu inahusu tuhuma mbalimbali zinazodaiwa kufanyika wakati wa utawala wake, huku taarifa rasmi kutoka mahakamani zikiweka wazi kuwa mchakato huo umeanza kisheria. Hata hivyo, licha ya wito rasmi wa mahakama na ufuatiliaji mkubwa wa vyombo vya habari na wananchi, Mheshimiwa Kabila hajajitokeza hadi sasa mahakamani. Kutokuwepo kwake hakujawashangaza wachambuzi wengi wa siasa, wakikumbusha kuwa katika historia ya kisiasa ya nchi hiyo viongozi wa juu wamekuwa wagumu kufikishwa mahakamani au kujibu mashtaka yao binafsi mbele ya vyombo vya sheria. Kwa mujibu wa duru za mahakama, mwenendo wa kesi utaendelea hata bila uwepo wa mshtakiwa, huku mawakili wake wakitarajiwa kuwasilisha hoja zao kwa niaba yake. Hii ni kesi ya kwanza kabisa ya aina yake dhidi ya rais wa zamani wa DRC na tayari imezua mjadala mpana kuhusu utawala wa sheria, uwajibikaji na mustakabali wa haki katika taifa hilo ambalo linapitia kipindi kigumu cha kisiasa na kiusalama. Katika mitaa ya Kinshasa na majiji mengine, wananchi wamegawanyika. Wapo wanaoona kuwa hatua hii ni ushindi wa haki na dalili ya kuvunjwa kwa ukimya wa muda mrefu wa kisiasa, ili hali wengine wanaoiona kama hatua ya kisiasa inayolenga kumdhoofisha mtu aliyeongoza nchi kwa zaidi ya muongo mmoja. Tayari mashirika ya kiraia, mashirika ya kutetea haki za binadamu na jumuiya ya kimataifa zimeanza kufuatilia mwenendo wa kesi hii kwa karibu, zikitaka kuona kama DRC iko tayari kushughulikia madai ya ukiukwaji wa sheria hata kwa waliowahi kushika nafasi ya juu kabisa ya uongozi. Kwa sasa mahakama ya juu ya kijeshi imeahirisha vikao vya awali ikisubiri iwapo Kabila atajitokeza kwa hiari au kwa wito rasmi wa pili. Wapigania haki na wanasheria wanaotoa wito kwa mamlaka kuhakikisha kwamba mchakato huu unafanyika kwa misingi ya haki, uhuru wa mahakama na kutokomeza hali ya kinga ya kisiasa. Na hiyo ndiyo mojawapo ya update ambayo inazidi kujiri kwa upande wa huko Kinshasa, kwa tuhuma hizo ambazo tayari zimewekwa na kuhitajika kabisa moja kwa moja kufunguliwa kwa mashtaka ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Joseph Kabila Kabange.
Tuachane na huko basi, tujielekeze Kadutu. Katika mfululizo wa jitihada za serikali za mitaa kuhakikisha ulinzi wa usalama na wakazi wa Kadutu, leo Ijumaa tarehe 25 Julai 2025, mamlaka ya mtaa wa Nyakaliba chini ya uongozi wa Bwana Faustin Buroko imepokea rasmi silaha hatari zilizokuwa zimeokotwa katika maeneo ya makazi ya raia. Taarifa rasmi iliyotolewa na mamlaka ya eneo hilo inasema kuwa silaha hizo ni pamoja na mabomu matatu ya kurushwa kwa rocket ambayo yalipatikana katika eneo la Aveni Kaduru ndani ya mtaa wa Nyakaliba, hususan katika eneo la taasisi ya ITFM Bukavu. Silaha hizo zilikusanywa na kundi la vijana wa kujitolea walioundwa mahususi kwa kazi za doria na ulinzi wa mitaa chini ya uratibu wa ofisi ya mkuu wa mtaa. Akizungumza na vyombo vya habari baada ya kupokea silaha hizo ofisini kwake mapema asubuhi, mmoja wa viongozi wa juu wa utawala wa mtaa huo alieleza kuwa nilipokea taarifa mapema kabisa kutoka kwa kikundi hichi cha vijana na mara moja nikaelekea ofisini kwangu ambapo nilikabidhiwa rasmi silaha hizi. Ninatoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote wa ngazi ya msingi katika manispaa ya Kadutu, kutoka mitaa, barabara ndogo hadi kwa wenye nyumba, kwa mshikamano wao, utiifu kwa maagizo na ushirikiano wa karibu na wananchi wetu. Viongozi hao wamesisitiza kuwa mafanikio haya ni matokeo ya uangalizi wa raia na uaminifu wao kwa viongozi waliopo kazini. Aidha, wameeleza kuwa hilo ni fundisho muhimu juu ya umuhimu wa kuwa na jamii iliyo makini yenye kujali usalama wa pamoja. Pamoja na shukrani kwa wananchi, uongozi wa mtaa kwa Kadutu pia umetumia fursa hii kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Gavana wa mkoa wa Sud-Kivu Patrick Busu Bwangwi Shombo kwa juhudi zake zinazoendelea kila siku katika kulinda usalama wa mkoa mzima na hususan maeneo ya mji wa Bukavu kama vile Kadutu. Katika tamko lake, uongozi wa mtaa huo umeongeza kuwa mapambano dhidi ya uhalifu bado yanaendelea na kila mwananchi anatakiwa kushiriki kikamilifu kwa kutoa taarifa juu ya watu wanaomiliki silaha kinyume cha sheria au wale wanaoshukiwa kuwa na nia ya kuhatarisha amani ya umma. Tunawaomba wakazi wote wa Kadutu waendelee kutoa taarifa kwa uongozi wa mitaa, viongozi wa nyumba kwa nyumba au hata moja kwa moja kwa vyombo vya usalama vya serikali na vya Alliance Fleuve Congo pamoja na M23, imesisitizwa. Kwa mujibu wa duru za usalama, uchunguzi zaidi utaendelea kufanyika ili kubaini chanzo cha kuwepo kwa silaha hizo na iwapo kuna mtandao mkubwa wa usambazaji wa silaha haramu katika mkoa huo. Na ndiyo mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Weka komenti yako hapo kwa kile ambacho uliona kuwa umeguswa nacho na ambacho unaweza ukakidadisi wewe kama wewe. Ni TSS Mr Orange kwenye BMP TV Online kama mwenye mic. Asante.
BMP TV Professional Update.